Uchaguzi umepoteza maana kabisa. Uchaguzi haukuwa na credibility yoyote. Unawezaje kuwa na uchaguzi? Maafisa wa halmashauri, maafisa wa manispaa wanatoa kura za bandia, wanawapa watu waingize kwenye masanduku ya kura. Uchaguzi wa namna gani huo? Utumishi gani wa umma huo ambao unapoteza maana kabisa ya kura? Kura zikiwa mtaani, kura zikiwa mtaani zina maana gani? Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii, nyingi, katika jambo ambalo halikuwahi kutokea ni kuona kura bandia barabarani. Tumeanza kuona kura bandia mwaka 2020. Tukadhani kwamba sasa chini ya serikali ya awamu ya sita angalau tutarudi kwenye mazingira yale tuliyokuwa nayo kabla, lakini na wao ni yale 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 2020. Aibu kubwa. Unawezaje kuwa na kura za bandia mtaani? Tumekamata watu wengi sana, vijana wamefanya kazi nzuri sana, tuliweza kudhibiti vizuri sana. Kura nyingi zimekamatwa mtaani, nyingi. Kuna kijana mmoja mtaa wa Lake Tanganyika kanionyesha mimi amekamata kura 400, mtu mmoja kwenye mtaa mmoja, na mitaa mingine mbali mbali. Kule Mwandiga mliona video imezagaa, mtu amekamatwa mgombea na kura 800 peke yake. Anazipeleka wapi? Watu wenyewe waliojiandikisha kwenye mtaa wake hawafiki 250, ana kura 800. Na ndio maana vituo vingi matokeo yaliyotangazwa, ukitazama idadi ya wapiga kura na matokeo yaliyotangazwa na kura walizowapa CCM haviingiliani kabisa kabisa, kwa sababu ya kura bandia.